Crazy Rocket now available on PMBet.
Simba ni Z. Hakuna chochote ambacho tumesikia kama kuna ingizo jipya, hakuna. Yani nothing. Kama ile mipango yao ambao walisema dirisha hili hawafanyi chochote, wanaendelea kuamini kwa wachezaji hao walionao, basi wamekitekeleza kweli. Lakini kumaliza hivi sasa kwenye dirisha hili dogo kwa upande wa Simba, kwao inaweza ikaleta athari gani?
Athari inawezekana kwa sababu mi naamini kitu kimoja, tunarejea kwenye upande wa ligi ya NBC mwezi wa pili, lakini tunahitaji zaidi kuweza kuikimbiza mchaka mchaka kwa sababu kama unavyojua tuna michuano ya AFCON hapa, lakini nadhani mpaka mwezi wa 5 ligi zote zinatakiwa ziwe zimeshaweza kutamatika, baadhi ya ligi kwa asilimia pengine 75 mpaka 80, na ligi yetu ni miongoni mwa ligi ambayo inatakiwa kuweza kumalizika mapema kwa sababu ya michuano ya AFCON.
Ndio.
Lakini ukiachana na AFCON pia mwezi Agosti pia tuna michuano ya CHAN. Kwa hiyo nadhani ratiba inawezekana ikawa tight. Kila ambacho alichokuwa anakizungumza Fadlu kwamba hawana muda wa kupumzika, hawana muda wa kufanya mazoezi, inawezekana kikaanza kujitokeza baada ya ligi kuu kuweza kufanyaje, kuweza kurejea, kwa sababu ukiangalia Simba na Yanga ndio timu pekee ambazo zenye viporo, si ndio? Kwa hiyo wataanza wao wenye viporo kwanza kuweza kucheza, baada ya hapo wataanza sasa kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanaenda kwenda kuitamatisha ligi. Ukiangalia position ambayo anacheza Joshua Mutale ndo sehemu ambayo sasa ameenda kusajiliwa nani, mchezaji kama Elie Mpanzu, ambaye ukiangalia kwa asilimia kubwa hawafanani hata kidogo katika upande wa kiuwezo. Nadhani kuna kitu ambacho Simba wangepaswa kuweza kukifanya, either wangemtoa Joshua Mutale kwa mkopo wakaleta replacement ambayo inaweza ikawa ni sahihi zaidi, kwa sababu kama unakuwa na option moja tu pekee, hauna option nyingine namba mbili, nalo pia inawezekana ikawa ni tatizo, kwa sababu kwenye hiyo position ambayo anacheza Joshua Mutale, angekuwa ni mchezaji pengine wa ndani isingekuwa tatizo kubwa, kwa sababu ni mchezaji wa kimataifa, tunahitaji atupe zaidi ya kile ambacho tumekuwa tunakiona kwa wachezaji kama labda Kibu Dennis, si ndio, kina Ladack Chasambi, haitakiwa atupe zaidi ya hapo. Lakini kama hawa wawili tu wachezaji wa ndani kina Kibu pamoja na Ladack Chasambi wanaonekana kuwa juu ya Joshua Mutale, haina haja ya kuendelea kubaki na mchezaji wa design kama hii. Kwa Mpanzu pengine inawezekana tukaomba zaidi swala la muda, kwa sababu tumemuona tu kwa kipindi kifupi. Tumemuona nadhani ilikuwa ni kuanzia tarehe 15 ya mwezi wa tarehe 19 ya mwezi wa 12 mpaka sasa, na bado hana hata mwezi, si ndio? Kwa hiyo anapaswa zaidi kuweza kupatiwa nafasi, lakini Mutale tumemuona kwa miezi 6 zaidi, na ni ajabu sana unamzungumza mchezaji wa kimataifa kama Joshua Mutale ambaye hana assist mpaka sasa, hajafunga pia goli, ana impact ipi kwenye upande wa timu? Kwa hiyo kwenye engo ya wachezaji wa kimataifa nadhani alikuwa anapaswa kuweza
Kupunguzwa.
kuweza kupunguzwa kama ilivyofanyika pia kwa upande wa Ayubu Lakred, kwa sababu ni hatari kubwa kuwa na magolikipa wawili wa kimataifa kwenye upande wa klabu moja, na ndo maana waliona ni bora amtoe Ayubu ili abaki nani, Musa Pinpin Kamara.
Aingie kwenye kundi na Lakred, yeah.
Kwa hiyo hata na kwa Mutale ilitakiwa ifanyike hiyo option, au kama walivyofanya misimu iliyopita kina walikuwa na baadhi ya wachezaji kina Okwa waliwatoa kwa mkopo, si ndio, kina Okra, kwa sababu walikuwa wanaamini hawa ni wachezaji wa kimataifa.
Kina Okra.
Kama wameshindwa kuweza kuonyesha ubora hapa, hatutaki tena kuendelea kuweza kufanyaje, kuweza kuwakumbatia.
Okay. Ray, unawaona Simba wakiendelea kusustain hapo kwenye nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kwa kikosi hiki cha sasa hivi?
There is no guarantee nani anaweza kasimama pale juu, lakini ni amongst timu ambazo zitawania ili kombe mpaka pale ambapo ligi itatamatika.
Okay.
Kikosi cha Simba kwenye ligi wana squad ambayo
Kwa wana nafasi ya kuleta ushindani.
of course, yani squad ya Simba sina wasiwasi nayo kwenye ligi kuu, kwa sababu wana wachezaji ambao wanaweza kacompete na hizi timu 16, 15 zote ambazo zipo kwenye ligi ukiwaondoa wao. Sina wasiwasi nao kwenye domestic cups hizi zote, sijui FA, sijui chochote ambacho kitajitokeza hapo mbele kingine, sina wasiwasi nao. Kitu kigumu kinakuja pale ambapo unakutana na elite teams kwenye michuano mikubwa, ndo pale unaanza kuwa na question mark, lakini kwenye ligi so far mi nafikiri wako well covered na bado wataendelea kuwa title contenders mpaka pale ambapo watani prove wrong.
Okay. Hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Hakikisha unaenda kujisajili na PMBet.